Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwambie kwamba mambo yote uliyomuomba amekujibu. Na ninaona Mungu akikuletea watu wafadhili, kwa sababu kuna opportunities nyingi zimekuwa watu wamekuwa wakiziblock, hazitakuwa blocked tena.
Amen.
Waliokuwa wanapambana na wewe, Mungu amewapunch, amewaondoa.
Amen.
Anakuacha mwenyewe ili uone zile baraka zikikujia mwenyewe. Kwa sababu nawaona wanawake wa kizungu wakifanya kazi na wewe kwa nguvu kubwa sana sana.
Yes. Yes. Yes.
Na naona pesa wakikupa pesa za kuendesha miradi, kusimamia mambo mbalimbali.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo mambo haya utayaona siku za usoni ndani ya mwaka huu.
Amen.
Kwa hiyo hautalia tena na wala huta strive kwenye eneo la maisha. Kupambana kumeisha. Mungu amekurahisishia mambo yote yaliyokuwa magumu kwako. Yaani unarudi ukiwa ni mtu mpya kabisa, mtu mpya.
Amen, Baba.
Na utaona connection za ajabu, kibali cha ajabu.
Amen. Amen.
Na naona Mungu akikutafutia nafasi ya kukutana na wanawake wakubwa katika nchi hii.
Amen.
Utakanyaga ikulu. Naona ukikanyaga ikulu kabisa.
Baba, yes.
Amen.
Yes, Baba.
I can see. Naona mwaliko wa ikulu.
Yes, Baba. Juzi mwanamke mmoja very rich Marekani ameniambia anamwandikia rais barua, ni Black America, ni tajiri sana. Ni mama ambaye ana quadrillion money. Akaniambia anataka kumwandikia rais barua kumwambia mimi ni partner wake Tanzania. Anataka kuja kuwekeza Tanzania. Na anataka rais ajue kazi ambayo tunaenda kuifanya na rais aseme ni nini anataka kifanyike Tanzania.
Mimi natamka malango ya kuzimu hayataweza kushinda kiasi cha kuzuia haya Mungu aliyoyaamuru yatokee kwako. Kwa hiyo lolote walilopanga kufanya ili kuzuia baraka zako zisikufikie, Mungu amelifuta. Amen. Amen. Huo mbaraka uko kwako na Mungu ameuachilia upokee.